Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Biaunillah, tumemaliza surati Nuh na leo tunaanza surati Al - Jinn katika juzu ya 29. Sura hii Suratul Makkiyah imeteremka Makka na aya zake 28 kama surati Nuh. Sura hii kwa mujibu wa jina lake inaelezea kuhusu habari ya majini, na majini ni ulimwengu kama ulimwengu wote wa makhluqati llah, viumbe vya Allah, min alawalim alkauniya, katika ulimwengu wa universe ikiwemo majini pia. Tunaposema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi kwa kuwa yeye ni Rabbil Alamin, Mola na mlezi wa ulimwengu wote, alamul jinni wal ins wal hayawan wat tuyur wal asmak wal nabat, kila moja ulimwengu wa kila kitu, binadamu, wanyama, samaki, ndege, miti, kila kitu, nyota na sayari na kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba, na jini katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min makhluqatillah. Basi Mwenyezi Mungu khalaqaha min marijin min nar. Jambo la mwanzo kwamba hivi ni viumbe ameumba Mwenyezi Mungu, ameviumba kutokana na ulimi wa moto. Imeumbwa jini from smokeless flame of fire. Binadamu khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar, kama ilivyokuja katika aya ya 14 na 15 katika surati Rahman. Amemuumba binadamu kutokana na udongo, na binadamu constituent zake ni elements zilizokuwemo katika udongo 16 kama wanavyosema maulama. Lakini jini ameumbwa kwa moto, min mariji min nar, al-unsur al-asasi the element yaliyoumbiwa hasa jini ni moto. Ikiwa binadamu ameumbwa kwa udongo, jini ameumbwa kwa moto, na malaika ameumbwa kwa nur. Na utaona kwamba viumbe vitatu hivi kila moja maumbile yake tofauti na mwenziwe, kwa hivyo wana characteristics na tabia tofauti na wengine. Kwa hivyo ikiwa jambo la pili ni kwamba wameumbwa kwa moto na the element zake ni moto, fire. Kwa hivyo huyu pia ana tabia tofauti na tabia ya binadamu. Tabia zake, mfano jambo jingine ni kwamba jini haonekani. Yara al-anasiya wala tarahum an-nas, wao wanaona binadamu na binadamu hamuoni jini. Na kama ilivyokuja katika sura Al-Araf aya 27, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wao na wenzao wanakuoneni na hadi nyinyi hamwezi kuwaona. Huyu ndio jini. Na katika sifa zake tunaendelea kutaja moja moja. Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba ana kudrat khariqa, ana uwezo mkubwa sana tofauti na binadamu au viumbe vinginevyo. Walikuwa wanaweza kupaa juu wakiishi pamoja katika sehemu ambazo wanafika malaika. Huyu ndiye jini. Mwenyezi Mungu amemuumba kwamba ana uwezo mkubwa sana, na kama tunavyoona katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajia namna gani Suleiman ambaye Mwenyezi Mungu amempa power ya kuweza kuwa control majini, akasema min aljinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, na miongoni mwa majini walikuwa wakifanya mbele yake Nabii Suleiman alayhi salam Kwa amri ya Mwenyezi Mungu bila shaka amewapa pawa hiyo. Waman yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi sa'ir, anijaribu kupenya asitekeleze amri zetu, tulikuwa tunamwonyesha adhabu kali. Ya'maluna lahu ma yasha, akiwafanyia anachokitaka mwenye Sulemani. Na walikuwa wakipiga mbizi bado, miongoni mwao man yaghusuna, wakipiga mbizi wakifanya kazi kubwa sana. Na walikuwa majini, katika sifa nyingine kwamba walikuwa hawajui ilmu lghaib, hawana ilmu lghaib wala hawajui chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kudra special Sulemani, special power, hajapewa yoyote la kabla yake Nabii Suleiman wala baada yake. Na kwa hivyo aliweza kwa control majini kama alivyoweza kuipa amri upepo ukenda na kurudi mwendo wa mwezi mzima. Kwa kuwa majini walikuwa wanafanya kazi na bila kuwa na ilmu ya ilmu al-ghaib hawajajua, kwa sababu wenyewe wametamka kwa mujibu wa aya iliyokuja katika Qur'ani, falamma qadayna alayhi al-mauta, tulipomfisha Nabii Suleimani, ma dallahum ala mautihi ila dabbatul ardi, wao walikuwa wanateseka wakifanya kazi na wakiona kwamba Suleiman alayhi salam akiwatazama na kuwachunga na kuwasimamia, kumbe huku ameegemea fimbo yake, na fimbo ile huku inaliwa na mdudu wa ardhi, alikuwa analiwa na mchwa. Na wakaendelea kila akitizama, naona Nabii Suleiman anawatazama, anamtazama, anawatazama kumbe ameshafariki kabla. Ma dallahum ala mautihi, hakuna kilichowajulisha mauti yake Suleiman ila dabbatul ardhi taakulu min sa'atah, isipokuwa wadudu chungu au wadudu wa ardhi walipokuwa kila fimbo yake. Falamma kharra, baada ya yule mti uliporegea na kuulika ukawa hawezi kumchukua uzito wake, akaanguka. Falamma kharra, wakaja kumtazama, kumbe amekufa zamani Nabii Suleiman. Tabayanat aljinnu, ikabainika kwamba Suleiman amefariki, na wakajua kwamba kafa zamani. Wakasema an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fi al'adhabi almuhin, wangelikuwa nayo ilmu alghaib wasingelikaa muda wote katika adhabu ya kuwadhalilisha, adhabu ya kazi waliopewa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwamba hakuna, msifikirie kwamba majini walikuwa wakija hapa makuhani wakati wa Makureshi wanashushua wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza wao, wamo bado kwa kuendekeza makuhani na kuwasikiliza yale wanakuja kupuliziwa na majini. Wakenda kuibaiba huko, wakisikia maneno, wakipata jambo moja huko juu, wakisikia malaika wanapozunguka, walikuwa wanateremka kuwadanganya watu, wakitoa hilo moja la kweli, wakitia 99 ya uongo. Hivi ndivyo walikuwa wakifanya majini. Na Mwenyezi Mungu anawafundisha Makureshi, bado anawafundisha ulimwengu mzima kwamba la, hata wa majini walikuwa hawana ilmu ghaibu, walikuwa hawajui chochote. Hivyo katika sifa ambazo majini walikuwa nazo, lakini moja ni kwamba hawajua, hawakuwa wanajua ilmu alghaib abadan. Na tunaposema ilmu alghaib, bila shaka tunakusudia ni kile kitu ma ghaba an hawasi linsan, yale yaliyoghibu yako mbali na senses za binadamu, hisia za binadamu zote, ikiwa kusikia au kuona au kunusa au kugusa au zote five senses, ikiwa ziko mbali naye. Kwa hivyo hata kitu kilichokuwa cha zamani kilipita au mbele yake kipo na kiko mbali na yeye, inakuwa kiko ghaibun anhu, kiko mbali. Kwa hivyo majini, sifa nyingine alikuwa nazo kwamba anaweza kujigeuza, mara kajigeuza kama nyoka na ndo zaidi, au kujigeuza chochote kile. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu habari ya jini, ambazo kabla hatujaanza sura hii, Surat Al - Jinn, tunatoa utangulizi ili tumjue huyu jini nani. Majini minhum mu'min wa minhum kafir, wako walioamini, wako makafiri. Minhum salih wa minhum fasiq, wako walikuwa wema na wako walikuwa mafasik. Mu'min aljin sasa na mu'min al-ins, wanaingia peponi wakiwa wanafanya wema na wanaingia motoni wakiwa wamefanya maasi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Rahman anasema nini? Sura Ar-Rahman inawahutubia wote wawili, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nitawacha kila kitu kwa ajili ya kuhisabuni nyinyi tu hisabu zenu, enye aina mbili za viumbe, al-ins wal jinn, binadamu na majini. Kwa hivyo wataingia peponi na kuingia motoni kama binadamu wataingia peponi na peponi. Kafir jinn wa kafir ins, wote watakuwa motoni, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia mitume katika jini kama vile hakujalia kwa wanawake. Na dalili tunaona aya, Allah anasema katika sura An-Nahl aya 43, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na aya nyingine pia katika Yusuf, nuhi ilayhim min ahli qura, tunawapa wahi, tunawafunulia katika ahli qura, kwa hivyo katika miji. Na kwa hivyo hapa utaona kwamba Mwenyezi Mungu amejalia rijalan, hatujapeleka kabla yako ya Muhammad mitume isipokuwa wanaume, tukiwashushia wahi wetu. Hatujapelekea wanawake wala hatujapelekea majini. Majini walikuwa wakifata yale walikuwa wakipewa binadamu. Sisi tunajua kwamba baba wa kila ins, kila binadamu ni Adam, baba yetu. Wakasema baba mkubwa kabisa wa majini wote ni Iblis, lakini rai nyingine wanasema Iblis kana min aljin, sio katika miongoni, walikuwa pamoja nao. Fa huwa laysa abul jin, asl jin hajawa yeye kwamba ni baba, bali alikuwa miongoni nao. Na hivi kama tunavyosoma katika sura Kahf, aya inasema, aya ya 50, waidh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipomwambia malaika msujudie binadamu, msujudie Adam, fasajadu illa Iblis, walisujudu wote isipokuwa Iblis. Malaika wote walisujudu kwa kutii amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini Iblis kana minal jinni, miongoni mwa au katika jini. Fafasakha an amri rabbi, alipinga amri ya Mola wake mlezi. Kwa hivyo akawa adui kutoka dakika hiyo, na kazi yake kuwapoteza watu. Kwa hivyo jini asili yake ambaye kaumbwa na moto, na hao katika majini ndio wanapatikana mashetani. Hao ni watoto wa Iblis, ashayatin walad Iblis. Na aljin huwa walad aljan, wa khalaqa aljanna, khalaqa alinsan min salsalin kalfakhar. Amemuumba binadamu, Allah amemuumba insan binadamu min salsal kalfakhar, kutokana na udongo. Na wa khalaqa aljanna, na kamuumba jinsi ya jini, aljin min marijin min nar, kutokana na ulimi wa moto. Kwa hivyo walad aljan aljin. Kwa hivyo unapotaja Iblis miongoni mwao katika majini, huyu ndo ale fasaqa an amri rabbi, Alipinga amri ya Mola wake mlezi, kwa hivyo akastahiki kubaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu, kuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljin minhum mu'min wa minhum kafir, wamo walioamini na wako makafiri. Lakini Iblisi hazai illa shaitani tu, wote waovu, wa ila yaumi alwaqti almaalum waliowekewa. Alitaka mpaka awe milele, lakini Mwenyezi Mungu kampa muda mpaka wakati maalum unapoanza hisabu, baada ya kuteketezwa ulimwengu, hapo tena basi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasomea kwa kusudia kwenda kwao majini, ila basi kwa kuwa hawaoni, ili isipokuwa tu majini walikuwa wakisikiliza. Katika Bukhari na Muslim na Tirmidhi anasema Ibn Abbas, ma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aljinni wama raahum, la hajasomea mbele ya majini kama anavyosomea binadamu, wala hajaona. Na ndio kwa maana tunaona katika aya hii mwanzo anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn. Uhiya ilayya, ameshushiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya mwanzo tunasoma katika sura Al - Jinn, bismillahir rahmanir rahim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul, sema, uhiya ilayya, imefunuliwa kwangu, annahu yakuwa istama'a nafarun min aljinni, yakuwa kundi moja la majini istamaa, walisikiliza hii Qur'ani. Faqalu, likasema, inna sami'na qur'anan ajaba, likasema hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Na hii dalili kul uhiya ilayya bina, kwamba sio kwamba alipokuwa kama anavyokwenda kwa binadamu na kuwalingania, hajenda kwa majini, ila wahi ameteremshiwa kwamba na majini pia wanasikiliza, na wamo wanaoamini na wamo wasioamini. Na kama tunavyojua, katika alipokuwa anarudi katika safari yake ya kwenda Taif kwa ajili ya kuwalingania watu, alifika njiani akawa anasoma Qur'ani. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma Qur'ani, likapita kundi la majini, wakamsikia anasoma Qur'ani, wakaambizana, njoni sikizeni. Ikawa hii imerekodiwa katika Surat Al-Ahqaf. Katika Surat Al-Ahqaf tunasoma aya 29, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Wa idh sarafna, na wakati tulipowaleta ilaika kundi la majini kwako wewe. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni, kundi la majini, yastami'una al-Qur'ana, walikuwa wanasoma na majini wamekuja wanasikiliza. Kuna majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu, basi walipohudhuria kwako walisema sikilizeni. Falamma qudhiya, na alipokwisha kusoma. Falamma qudhiya, alipokwisha kusomwa, wallau ila qaumihim mundhirina, wakaelekea kwenda kuwasomea katika kaumu yao, kwenda kuwapa indhari na kuonya. Mundhirina qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wakasema enyi kaumu yetu, sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa alayhi salam. Halafu akasema musaddiqan lima baina yadayhi, chenye kusadikisha yaliyokuwa kabla yake, yahdi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, ikiongoza katika haki na njia iliyonyoka. Hivi ndivyo majini walivyosema kuambia wenzao, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi wenzetu, kaumu yetu, muitikieni huyu mwenye kuitia kwa ajili ya Allah. Da'i Allah yad'una, anatulingania sisi. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bih, Na mumwamini Allah, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim, atakughfirieni dhambi zenu na kuepusheni na adhabu kali umizayo. Ama asitaka kujibu, basi yali zao adhabu inaongoja. Hii kwa fupi mukaddima tu na baadhi ya sifa ambazo majini walikuwa nazo kabla hatujaanza kuelezea kuanzia aya mwanzo. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.